Kuwashwa na taifa hili. Hili sio taifa lako. Kwenu ni Kenya. Sisi ni majirani tu. Kwa hiyo tunajua sisi tunavyoishi, tuna miongozo yetu. Huna utakachokuja kutuofa kwenye nchi hii. Pambana na mambo yako. Ruto kawapiga nusu uwanja huko, mmechemka, mnataka kumvavaa Daktari Samia. Hamtaweza na hatutawavumilia. Na nimeona baadhi yenu wanasema tutakuja Tanzania. Hey, we are Kenyan, my brother. Hey, hey. Hii nchi msituone tuko kimya. Usichezee maji yaliyotuama. Ukija kwa fujo tutakushughulikia na watakusahau wanaokutuma. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa niwashukuru ndugu wanahabari. Wao wameshindwa, sasa wanawatumia Wakenya. Ngoja niwaambie ndugu zangu wa Tanzania ambao mnashirikiana na hao Wakenya. Uwe Mtanzania, uwe Mkenya, ukileta viashiria vya kuvuruga amani ya taifa hili hautakaa salama. Hautakaa salama. Kabla vyombo havijakushughulikia, vijana wazalendo wa taifa hili watashughulika na nyinyi. Chama kimewafia, sasa mnaanza kuleta watu wengine ili kuleta mpasuko kwenye taifa letu. Kwa hiyo mwambieni Martha Karua, tena mnamponza. Mnamponza asije kwenye taifa hili kwa namna aliyokuja sasa hivi. Tumeona baadhi ya Wakenya wanasema, oh, Watanzania hawataki twende kwao. Tanzania kuna Wakenya wengi. Kwenye hii hoteli ambayo tuko sasa hivi kuna zaidi ya Wakenya 6 wanafanya kazi hapa. Nani anawabugudhi? Tunafanya kazi na Wakenya wengi hata kwenye kazi zetu za kitasnia. Wako wengi mno na tunashirikiana nao vizuri, tunaishi nao vizuri, kwa sababu ukienda kwenye nyumba ya mtu usiende na utaratibu wa kwenu. Uko utaratibu mahali pale ambao utakuongoza wewe kufuata yale ambayo umeyakuta pale. Kwa hiyo tutoe rai hii kama wazalendo, kama Watanzania huru, kama watu ambao tuna nafasi ya kuilinda nchi yetu, lakini na serikali yetu, kwa sababu ibara ya 8 ya katiba yetu imeeleza wazi kwamba sisi ndio tunaoweka serikali, ndio tunaamua serikali yetu iendeje. Kwa hiyo hatuwezi kuweka kitu ambacho hatuwezi kukilinda. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeyote ajaye kinyume naye amekuwa kinyume na taifa letu, na hatutaogopa mitandao ya kijamii, sijui huyu anasema nini, huyu anasema nini. Haipo hiyo. Hii ni nchi yetu, kikiharibika tumeharibikiwa wote. Kwa hiyo tutalinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mwisho kabisa nivipongeze vyombo vya usalama na ulinzi, majeshi yetu, IGP, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa majeshi, kwa namna ambavyo wameendelea kutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha nchi hii inakuwa salama. Hawa kina Martha Karua, kama vyombo vyetu vingekuwa dhaifu wangecheza navyo sana. Wangecheza navyo sana. Kwa hiyo tunawapongeza vyombo vyetu vya ulinzi. Kazi yenu ni njema.
Alikuwa mmoja wa watu ambao mpaka leo vijana wazalendo wa Kenya wanamlalamikia kwa vitendo vyake alivyovifanya vya kubatilisha matokeo, lakini ya kuweza kusababisha mauaji ya marafiki zetu, vijana wenzetu wa Kikenya. Hatuwezi kumchekea pale tunapoona anavuka mipaka, anakuja kwa lengo lile lile la 2007 alilolifanya kule Kenya. Kwa nafasi hii, kwanza tunavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu ya Tanzania kwa umakini. Wasije wakasema tuna vijana wazalendo hapa nchini, lakini haya tunayoyafanya ni kama hawayaoni. Lakini matokeo ya haya, kama tungeacha kutekeleza wajibu wetu, wa vijana hawa wangejitokeza kutulaumu. Sisi tunasema tunawapongeza sana, kazi yao ni nzuri, na tunawaambia waendelee nayo, waendelee nayo. Bahati nzuri hata vijana wazalendo wenzetu wa Kikenya wametamani aina hii ya kazi iendelee, kwa sababu hii sio aina ya nchi ya kuchezea chezea, ya kumuona mtu ukamshikashika unapotaka wewe, ukaamua tu kuivamia, ukaamua kwenda kwenye shughuli zake za ndani kwa kadiri wewe unavyodhani inawezekana. Sisi tunasema vyombo vyetu na mamlaka zetu za ndani zote zinazotakiwa kuhakikisha tuko salama kabla hatujafikiwa na adui, hata yule mwenye mawazo tu ya uadui, viendelee kuwadhibiti. Na wananchi wa Tanzania tukiwemo sisi vijana wazalendo tunasema tuko pamoja nao Na tutaendelea kutoa matamko ya namna hii, na hakuna siku nyingi matamko haya yataanza kutoka mkoa kwa mkoa, kwa sababu hatuko tayari kuidumbukiza nchi yetu kwenye matatizo, na kwa sababu watu hawa damu za watu zilizoko mikononi mwao hawazionei ajabu wala hawazihofii. Wanajaribu kushirikiana na wenzetu wengine ambao wana ajenda ya siri, ambao kimsingi si miongoni mwa raia wa Tanzania, ambao wao wanatafuta eneo gani linaweza likawapa fursa ya kuleta athari mbalimbali za nchi kwa nchi yetu, lakini kuleta machafuko ndani ya nchi. Hivyo tumejitokeza kushukuru na kupongeza nafasi hizo kuanzia kwa wenzetu wa vijana wazalendo wa Kenya, lakini pia mzee wetu Musalia Mudavadi ambaye ametoa tamko ambalo kimsingi ni msingi kwetu kuona kwamba tunaendelea kujivunia wazee wenye hekima, wazee ambao tunaona kabisa nchi hii inaweza kujivunia kutoka nchi nyingine. Zaidi ya hapo, tunavipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama chini ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa utekelezaji wa majukumu yao. Wajue vijana wazalendo wa nchi hii tuko pamoja nao wakati wowote watakapotuhitaji, watuite, tutatekeleza pale wanaposema hapa tumebakisha, tekelezeni nyinyi. Kwa ndugu zangu, haya ni miongoni mwa yale ambayo tumewaita kuwajuza. Zaidi ya yote ni kusema tu kwamba hawa ambao wanadhani wako salama na hawataguswa pale watakaposhirikiana na watu wengine kuleta matatizo, chokochoko, machafuko au namna yoyote ya shari ndani ya nchi hii, hatukuzoea na hatutakubali. Na wajue tu rais wetu yuko imara, na ndio maana vyombo vya ulinzi na usalama vinamtii na vinatekeleza majukumu yake kwa haraka kabisa. Nisiwe na mengi kwa sababu niko na mwenzangu, naomba na yeye aseme mawili matatu. Karibu. Uchokozi usio na sababu kutoka kwa baadhi ya watu, nitumie jina la watu wala sio viongozi, kutoka nchi jirani ya Kenya. Hawa wamepata majibu yao, lakini tukasema tusikae kimya. Majibu ya kwanza wameyapata huko huko Kenya, na tuseme tu kwa marafiki zetu vijana wazalendo wa Kenya, tunawashukuru wakiongozwa na kiongozi wao mzee wetu Musalia Mudavadi kwa namna ambavyo wametoa matamko ya moja kwa moja kuhusu haki na mwenendo wa kisheria wa kila nchi pale ilipo. Atakayeingilia mambo ya nchi nyingine atashughulikiwa na mamlaka za nchi husika kadiri inavyotakiwa. Kwa hiyo tumesikia sauti za vijana wenzetu wazalendo wa Kenya, lakini mzee wetu Musalia Mudavadi tunamshukuru kwa kutoa mwongozo na kwa nafasi yake anapoongea tunajua mzee ameongea, lakini zaidi ya yote kiongozi ameongea. Tumepokea salamu nyingi sana kutoka kwa vijana wazalendo wa nchini Kenya wakitueleza namna ambavyo hao wanaojiita wanaharakati walikuwa ni watu waliosababisha mauaji nchini Kenya mwaka 2007 wakati wa uchaguzi mkuu wa Kenya, ambao kimsingi ilikuwa wazi upande fulani ulishinda kwa haki, lakini mama huyu